Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa meneja wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ndugu Ahmed Ally, ambapo ameweza kufunguka maneno mazito, ambapo ikumbukwe uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club umeonyesha kuwa makini sana katika kukijenga kikosi chao kwa msimu ujao. Hiyo ni baada ya kuweka wazi kwamba utashusha vyuma vya kazi kwa ajili ya kupambania malengo kwa msimu mpya 2023 2024 kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Timu ya soka ya Simba kwa sasa iko chini ya kocha mkuu Roberto Oliveira Robertinho, ipo kwenye mwendelezo wa maboresho ya kikosi chao ikianza kuwapitishia panga mastaa waliofikia makubaliano ya kuto kuendelea nao. Miongoni mwa nyota ambao wamepewa mkono wa asante ni Erasto Edward Nyoni, Beno Kakolanya, Victor Akpan, Nelson Okwa, Gadiel Michael Mbaga, Augustine Okrah, Mohamed Ouattara Momo na Jonas Mkude. Lakini ifahamike, meneja wa habari, idara na mawasiliano wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally amesema kuwa mpango mkubwa ni kusajili wachezaji wazuri ambao wataleta ushindani ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tunanukuu maneno ya Ahmed Ally. Ahmed Ally anasema hivi: tutawatambulisha wachezaji wa kazi kwa ajili ya kutupa furaha wana Simba. Unajua, hatukuwa na mwenendo mzuri msimu ambao umeisha kwa kushindwa kufikia malengo kwa asilimia kubwa. Msimu ujao utakuwa na ushindani mkubwa na sisi tunalijua hilo. Tunaanza kufanya maboresho kwenye kikosi chetu. Kikubwa mashabiki wawe na subira, mazuri yanakuja na tutafanya kazi ili kuwa na timu imara. Huyo ni Ahmed Ally ambapo ameweza kufunguka maneno haya katika vyombo vya habari. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ahmed Ally ameweza kuthibitisha kwamba Simba inakwenda kuanza kutambulisha vyuma vipya, wachezaji wapya ambao wataweza kuifanya Simba kuwa bora, ambapo ikumbukwe Ahmed Ally alikuwa amepotea kidogo katika gemu ya kutoa habari kwa sababu ya kupata msiba wa kufiwa na babake. Kwa hiyo urejeo wake ameweza kurejea kwa kishindo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kujiposti yeye na kuandika kwamba nimeambiwa nchi imepooza, msijali, muda si mrefu nitaanza kuichangamsha. Huyu ni Ahmed Ally akimaanisha kwamba kwa sasa ili nchi ichangamke, basi kwa upande mwingine Simba inahitaji kutambulisha wachezaji wapya, wachezaji ambao wataleta furaha kwa mashabiki wanaoifuatilia klabu hii ya soka ya Simba Sports Club yenye maskani pale Kariakoo Msimbazi. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, mpaka sasa Simba za ndani kabisa imekamilisha orodha ya usajili kwa wachezaji wanne wa kigeni, ambapo mchezaji wa kwanza ambaye Simba imeweza kukamilisha usajili wake ni golikipa kutokea katika nchi ya Brazili. Hapa tukienda kumwongelea Kaikui Luiz Santos da Pufarcaco, ambapo golikipa huyu ameweza kupendekezwa na kocha anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira. Kwa hiyo Simba imeweza kukamilisha usajili wa golikipa huyu ambaye pia amewahi kuichezea timu ya taifa ya Brazili kwa umri wa miaka chini ya 20 mnamo 2016 2017, na ameweza kucheza na mastaa kibao kama Richarlison ambaye kwa sasa anacheza Tottenham Hotspur. Ameweza kucheza na Lucas Paqueta anayecheza West Ham ya pale nchini England. Kwa hiyo tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wana profile kubwa. Golikipa huyu atajiunga na wekundu wa Msimbazi. Lakini Simba imekamilisha usajili wa Victor Adebayo, mchezaji kutokea katika nchi ya Niger akiwa anakipiga RS Berkane. Tayari viongozi wa Simba walishakwenda kumalizana na klabu ya RS Berkane ambayo ndiyo iliyompa mkataba mchezaji huyu. Simba wameweza kumnunua kutoka Berkane. Lakini Simba vile vile imeweza kumpa mkataba winga machachari kutokea katika nchi ya Kameruni, ambapo mchezaji huyu alikuwa akikipiga katika klabu ya Rayon Sport ya nchini Rwanda. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji Anaofahamika kwa jina Leandre Osamba Onana, ambapo mchezaji huyu ameweza kupewa miaka 2 kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini Simba kwa sasa wapo katika hatua za mwisho kukamilisha usajili wa beki nguli kutokea katika nchi ya Kameruni. Hapa tukienda kumwongelea beki anaofahamika kwa jina la Che Malone Fondoh, ambapo beki huyu Simba za ndani kabisa walikuwa tayari kutoa milioni 200, lakini timu hii ya Coton Sport ya nchini Kameruni kwa sasa imepandisha dau la mchezaji huyu na kutaka walipwe kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 300 na zaidi. Ikiwa ni kwa hela za dola, basi Simba wanatakiwa kutoa zaidi ya dola 1,000, dola 150,000 kwa ajili ya kuipata saini ya beki huyu kutokea huko nchini Kameruni. Kwa hiyo tunaona kila kitu kikienda sawa, basi Simba wataweza kuzinasa saini za wachezaji hao ambao tumeweza kuambia, lakini mpaka sasa ni watatu tayari wameshasajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi.